Kabla ya bao anapiga krosi zinapita tu, anapiga shuti kipa anadaka, mwingine anapiga unatoka.
Sahihi.
Kosa za Yanga zote zinamhusu yeye, itakiwa awe atoke nje ya mchezo.
Ya mchezo sahihi.
Sasa bao lilofunga ni la utulivu wa hali ya juu, haliendani kabisa na mtu ambaye amevurugwa. Kwa hiyo kumbe pamoja na yale yaliyotokea alikuwa hajavurugwa, anaonyesha ukomavu, sio?
Ndio.
Hicho kipindi cha kwanza, sio?
Kwanza. Yeah.
Tuokoe muda, simalizie bado za watazamaji wako, sawa?
Cha pili sasa, Kabisa.
Kipindi cha pili mwalimu kabadilisha wote, kasoro Metacha, sio? Walioingia sasa hapa naona kuna mtihani unakuja sasa kwa mwalimu Gamondi, Miguel Gamondi, mtihani ambao lakini ndo makocha huwa wanaupenda. Kwa maana ipi? Kuna baadhi ya wachezaji wewe unafahamu, mimi nafahamu, katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya kimataifa ambayo Yanga walishiriki, kombe la shirikisho, kombe la shirikisho la Azam, na michuano mingine, sio?
Ndio.
Kuna wachezaji huwa waanzi wao huwa wanasubiri nje, sio? Lakini walipopata nafasi, kiwango walichoonyesha leo cha juu mno, kiasi kwamba ndo nasema itakuwa wakati mgumu kwa nani? Kwa Gamondi.
Kwa kocha Gamondi.
Nikupe mfano, ulimuona Zawadi Mauya, usimuite Kiingereza leo hii, ukimuita Gift unamtaja mchezaji mwingine.
Sahihi. Fred tena.
Msimu uliopita ulikuwa tunasema Zawadi Mauya, wengine kwa mbwembwe nyinyi hapa ma presenter mnasema Gift Mauya.
Sahihi. Timawe.
Sasa hivi ukitaja hilo hilo sio jina lake la Kiingereza, la Gift Fred.
Sahihi.
Naye aliingia ameonyesha kiwango bora sana, utulivu, kuonyesha miongoni mwa mabeki bora Uganda, na kwa nini anapata namba katika timu ya taifa ya Uganda, wakaachwa nje watu kama kina Gavin Kizito katika mechi za Uganda. Walitulia sana. Sasa Zawadi Mauya uliona alichokifanya. Skudu alitoka, sio? Kipindi cha pili, short mtam zile, udambwi dambwi. Alichukua Zawadi Mauya akawa anafanya kazi ya Skudu, kama unakumbuka vizuri. Nyinyi watu wa clips, mtaipata tu kuna moja ile ya yes.
Ile dari zile.
Yale watu hawajazoea Mauya. Mauya azoea mkata shombo, sijui mkata nini.
Sahihi. Sahihi. Katakuni.
Lakini hapana, alikuwa anaifanya hiyo kazi, lakini still akienda mbele anafanya show ya namba 6. Namba 6 jezi inamaanisha Skudu, sio?
Skudu huyo. Sawa sawa.
Lakini kuna mtu anaitwa Crispin Ngushi. Dakika 48 alipata mpira mzuri akapiga vizuri sana kutaka kufunga. Bahati mbaya sana kwake, bahati nzuri kwa Kaizer Chiefs, kipa alicheza. Haitoshi, dakika 71 aliwatoka vya kutosha, akatoa pasi nzuri sana kwa Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ambaye alionyesha sasa ubora wake, wanakuja ampe mtihani Gamondi. Yeye kumbuka ni kiungo mkabaji, lakini alikuwa wapi? Alikuwa eneo ambalo ulitarajia kwenda namba 9, namba 10 hivi, namba 8, lakini sasa shuti lake hii hapa inabidi akaboreshe. Alipiga nje, sio?
Sahihi.
Kwa hiyo hapa nataja tu baadhi. Nani? Faridi Musa, super. Wachezaji wengi walicheza vizuri. Na ikumbuke, mwingine anaweza kusema unajua hii ni pre-season. Ndio pre-season. Unajua Yanga kuna wachezaji wapya wapya mule na walibadilisha. Kaizer Chiefs nao kipindi cha kwanza wameanza na wachezaji 6 wapya, akiwemo huyu ninakwambia Pule Mmodi, lakini mabeki pale kuna beki mmoja yule nahodha wa timu ya taifa ya Botswana, anaitwa nani? Tatayaone.
Tatayaone.
Tatayaone yule ni nahodha wa timu ya taifa ya Botswana, upo na wameletwa pale kuondoa tatizo la kuconcede, kuruhusu mabao katika ligi kuu ya Afrika Kusini.
Ya. Okay.
Kaizer Chiefs last season, huu msimu uliomalizika, walimaliza watano kwenye ligi, walikuwa na pointi 44, waliruhusu mabao takriban 33.
44.
Kusolve hilo tatizo wakamleta yule mwamba yule Tatayaone, yule nahodha wa timu ya taifa ya Botswana, sio? Lakini wapo wachezaji wengine katika washambuliaji, ndo kama unaona huyo Pule Mmodi nakwambia, na wachezaji wengine wameimarisha. Kwa hiyo na wametumia pesa nyingi kuimarisha kikosi, ndio ameenda kucheza na Yanga ya Gamondi ambayo wiki mbili tu tayari wanaonekana kama wameanza kukliki. Vipi wakikaa mwezi itakuwa vipi? Bila shaka ujumbe uliopo tu ni kwamba tunaelekea kushuhudia ligi bora sana, ligi kuu Tanzania bara.
Sawa sawa.
Lakini kingine hapa sasa, pongezi kwa mamlaka za soka, ukianzia serikali yenyewe, TFF, sijui bodi ya ligi, ni kwamba waambieni tuambie watazamaji wenu ni kwamba ligi yetu imekuwa na hivi ndio tunavyoona. Kwa mfano kama ulishuhudia hii mechi vizuri dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, iwe kwenye runinga matangazo mubashara au sisi tuliobahatika kuwa uwanjani, hivi kichwani unaweza kufikiri Yanga wanacheza na Kaizer Chiefs? So unaona kama vile wanacheza na timu fulani hivi kwenye ukanda wetu East Africa, labda kutoka Rwanda hivi, sitaki kuzivunjia heshima hizo klabu za kutoka Rwanda au Kenya, yani kwenye maeneo yetu hivi, au timu moja hapo hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo haipo top 4, sihitaji.
Sahihi. Sahihi.
Lakini wale ni Kaizer Chiefs baba. Ni nani? Kaizer Chiefs, timu yenye ukwasi mkubwa miongoni mwa top 10 kwa utajiri barani Afrika.
The Chiefs barani Afrika.
Pale nilishakutajia mchezaji wao Keagan Dolly walimtoa ligi 1 wakati anaripoti mshahara kwa hela za hapa kwa mwezi milioni 217. Wale ndo walikuwa na Samir Nurkovic kama unakumbuka, walimtoa Serbia kama unakumbuka. Mshahara alivyotua tu walikuwa wanamlipa randi 950,000, by then ilikuwa milioni 134 kwa mwezi. Yaani wale wachezaji wote unaona pale Wale mishahara ni mamilioni mamilioni, wako safi mno. Uwezi ukachezea Kaizer Chiefs ukiwa mwepesi mwepesi, sio?
Sawa sawa.
Umeona alivyonyanyasika sasa na Yanga ya Tanzania. Lakini Tanzania bara, hii ligi kuu ya Tanzania ni ligi kuu bora nambari ngapi? 6.
Kwa ubora.
Wale wako katika PSL ni ligi kuu bora nambari ngapi? 4. Tofauti yetu ni kama hatua mbili kimahesabu, sio? Kwa hiyo na soka inayochezwa pale inadhihirisha kwamba tunakwenda kuzuri, kwa sababu kumbuka, cheza yote unaona Yanga kama unawafagilia, lakini kwamba bado inapikwa na Gamondi, kwa sababu mazoezi yameanza lini? Wiki mbili zimefikia. Wengine wameripoti juzi wachezaji, au tukaripoti lini?
Siku za karibuni.
Mfano tu, sio?
Yeah.
Haya, yule mwamba yule Kwasi Atuhula yao karipoti lini?
Ya Pacome.
Pacome hajacheza. Mimi mtaji yule ambaye amecheza.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ni faraja kwa sisi wapenzi wa mpira wa miguu tunapenda kuburudika, huenda tutakuja kuona kitu kizuri zaidi, kwa sababu hapo bado hujaona mziki wa Simba, hujaona Azam, hujaona Singida Big Stars, hujaona Namungo, wote wanajifua.
Miguu Tanzania. Sawa sawa. Sawa, tumalize. Niambie nyota bora wa mchezo kikosi cha kwanza na kikosi cha pili.
Wako wengi. Wako wengi, unanipa mtihani.
Angalau mmoja tu, sababu wote wamecheza vizuri.
Nasema unanipa mtihani kwa sababu watu wako hawakawi kucomment, Mbwaduke huyu hujamuona fulani, lakini Zawadi Mauya utamwachaje? Upo?
Kipindi cha pili hicho. Sijamaliza ama kipindi cha pili?
Sijamaliza sasa hicho cha pili.
Basi kipindi cha kwanza.
Ngushi sijamtaja bado, kipindi cha pili hicho upo. Lakini kipindi cha kwanza kwa mfano Makudubela kwa majukumu aliyopewa alifanya vizuri.
Ameyatimiza.
Mkude, Mudathi, haya basi mpaka dakika sijajibu swali lako kwa sababu nakuorozeshea tu.
Sahihi.
Acha kunitegea.
Basi sawa, nikushukuru sana.
Shukrani jazila. Poa.
Haya haya, huyo ni